Turejelee katika masuala ya kisiasa ambapo hisia mbalimbali zinaendelea kutolewa baada ya vidokezo kutoka kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto kuwepo kwa uwezekano wa mazungumzo baina ya wawili hao. Wa hivi punde kuzungumzia swala hilo ni mwakilishi wadi wa Mbakalo katika eneo bunge la Tongaren, Benard Kikechi, ambaye anasema kwamba ni vyema kwa viongozi hao kuja pamoja na kuzungumza ili kuweza kuimarisha ukuzaji wa taifa hili. Tuweze kuangalia na kusikiliza mahojiano haya ya moja kwa moja kwa njia ya simu.
Mimi kwa majina mimi Mheshimiwa Benard Kikechi, mimi ni MC wa Mbakalo Ward. Na lile mimi kulingana na maoni yangu nakubaliana na wito wao viongozi wawili, President wetu Mheshimiwa William Ruto na kinara wa upinzani ya Umoja wa Azimio Raila Odinga. Dialogue is the only key ili itasolve maneno yote. Mimi tangu sisi watu kama Kenya Kwanza tunasema kwamba mambo na maandamano hiyo sio suluhisho. Hata uvae masufuria ngapi, hata uvae masufuria 10 kwa kichwa, huwezi toa Ruto kwa State House. He is validly elected as the president of Kenya. So the only way kunaweza leta kuelewana ni kuongea. Na mimi nashukuru, naona rais alisema ako tayari kumeet Raila. Raila pia naona anasema ako tayari. So dialogue is the only way forward. Na hiyo mimi na support. Kama umekuwa ukifuatilia hii mambo na siasa, umesikia mzuri rais wetu Ruto akisema yeye hayuko tayari mambo na Raila kuingia kwa serikali, lakini yeye ako tayari waongee na Raila kwa mambo ambayo yanaweza saidia hii nchi ya Kenya, mambo na uchumi, mambo vile unasema bidhaa na vitu vile ziko juu, yaani waongee mambo ya kusaidia Kenya iende mbele, lakini sio mambo na kusema Raila aingie serikali. Hiyo rais mwenyewe anasema, akirudia anasema hiyo hakuna, serikali iko full. Raila anakaribishwa alete tu maoni yake, waelewane vile serikali jinsi ambavyo Ruto anaweza fanya ili serikali iendelee mbele. Raila ndiye aleta hii shida yote, yeye ndiye anakuja akidanganya watoto wetu waende kwa barabara. Ona sasa hivi wameuawa kwa wingi sana, na hakuna kitu hao watu wa Azimio wamesaidia. Kuna kijana ya rafiki yangu aliuawa, rafiki yangu tulikuwa tunasoma na yeye, anatoka sasa Kakamega. Hata juzi mimi nimeenda hiyo matanga, hakukuwa na mtu wa Azimio, kiongozi mmoja yeyote alikuja hiyo matanga, unaona. Na huyo kijana aliuawa kwa ile hali ati anafaitia opposition, unaona. So kusema ati kuwasha mataa, kuwasha makando, mimi kwangu naona hiyo bado sio kitu mzuri, kwa sababu sasa mnaacha makando, hizo familia ambazo zimepoteza watoto mnawasaidia na nini? Gharama ya kuenda mazishi, gharama ya kushughulikia watoto ambao wamekufa, mmefanya kitu gani kama Azimio? So kwangu mimi naona Azimio iwachane hii maneno ya maandamano, wawachane nayo kabisa. Kama kuna issue yoyote, rais yako tayari, amesema ako tayari kuongelesha. Au waende wakae chini, waongee, wapeleke idea zao za kusaidia Kenya isonge mbele.